Hapa ni Karume na tulipoketi hivi sasa ni Unstoppable, tawi la Simba lililopo hapa Karume, na mmoja wa wanachama ambao wanapatikana katika tawi hili ni GB 64. Kwa hapa Karume watu wanamfahamu kama Teacher, kwa Kiswahili watu wanamuita mwalimu. Kwanza tuanze na salamu, huhali gani?
Mimi alhamdulillah rabbil alamin.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Leo umependeza, uzi wako wa Simba freshi, nyekundu nyekundu kama una nakshi hivi.
Sasa utaachaje kupendeza bwana, na wakati timu yangu naiona kabisa sasa iko kwenye mwelekeo wa mkao wa kula. Kwa lazima nipendeze shekhe.
Yaani sasa hivi timu inakutengenezea hali ya kujiamini zaidi.
Timu inanitengenezea hali ya kujiamini zaidi. Najiamini kupita kiasi sasa hivi.
GB 64 kama GB 64.
Yaani ile Simba ile ndo naiona sasa Simba inarejea tena ikiwa kwenye mikono salama ya Mr. Benchika. Hatuache hata kombe la nyenyele, lianzishwa kombe la nyenyele hatuliachi, tunapita nalo. Ingawa mtani huku anajifanya sizitaki mbichi hizi, anakuambia wewe hilo kombe lina nuksi, si ndio maana tumejitoa sijui nini. Hawajajitoa ila wameshindwa. Wameshindwa kutokana na timu waliokutana nayo ni timu bora, wao timu yao ni mbovu. Ndio maana wameenda wametolewa na APR.
Simba hii ni kama imeanza kurudi kwenye ile hali ambayo wana Simba wengi walikuwa wakisema Simba wamezoea ni soka burudani, soka biriani na mambo mengine kama wanavyosema sijui pasi sambusa, pasi shata. Inarejea katika ubora na haijawa na wale wachezaji ambao Simba ilikuwa ikiwakosa, basi inaonekana kwamba haiwezi ikapata matokeo. Nini kimeongezeka kwa hawa waliopo kuwaridhisha kwenye kiwango ambacho mlikuwa mnakihitaji?
Kwanza ni sifa ya mwalimu bora ni kuto kumtegemea mchezaji mmoja. Umeelewa? Tofauti na walimu wote, Ali Benchika ni tofauti na walimu wote waliopita Simba. Kwamba walimu waliopita walikuwa wanamtegemea sana Chama, lakini Benchika alikuwa kiswala alipo. Umeelewa? Simba unaiona sasa hivi without Chama Simba no problem, without Saido no problem. Yaani yoyote atakayekaa nje, Kanuti hayupo, Simba inafanya kazi. Hii ndio sifa ya mwalimu bora. Umeelewa? Sio mwalimu bora unakuwa na kikosi yani kinamtegemea mchezaji, kwamba mchezaji fulani akiwa yupo tayari. Simba umeona Enoki hayupo, yuko timu ya taifa, lakini leo kuna Kennedy pale. Umeona kuna mapungufu yote.
Kuna kazi pale.
Chabalala hayupo, kuna Duchu, kuna nani, kuna Israeli Mwenda. Umeona kuna tofauti yoyote? Manula hayupo, Ayubu Lagredi au Salim. Umeona kuna tofauti yoyote? Hii ndio Simba inayotakiwa iwe hivi. Yani timu yoyote ya klabu bingwa ili ikachukue taji la klabu bingwa. National aweze t-shirt akawa nje, National ikapoteza mafanikio. Au yule Festau yupo nje, National ndio siweze kupata matokeo. Timu kubwa yoyote lazima iwe katika mtindo wa National, katika mtindo wa Simba. Fulani hayupo, fulani anakaa anafanya kazi. Ndio Simba hii sasa. Ndio maana mimi napata matumaini makubwa kutokana na mwalimu tuliokuwa naye. Ameitoa Simba kwenye utegemezi wa kutegemea mchezaji fulani. Simba sasa hivi ni independent team.
Simba ni
Independent. I depend for nani from one player.
kulikuwa kuna yale malalamiko ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba kutokuridhishwa kwa kiwango chake kulikuwa kunafanya mashabiki wazungumze kile ambacho wanakuwa wanakiona ndani ya dakika 90. Luis Jose Miquissone, nini cha ziada ambacho umekiona kwenye michuano ya Mapinduzi na kilikuwa kinakosekana ligi kuu au kwenye michuano ya kimataifa pindi alipokuwa akipata nafasi?
Nadhani katika miongoni mwa wachezaji ambao labda viongozi huenda walikuwa wanamfikiria au baadhi ya mashabiki walikuwa wanamfikiria Miquissone kwamba anaweza akatupisha sawa kwenye dirisha dogo hili. Umeelewa? Lakini kwa watu tunaojua mpira, tunaomfahamu Miquissone na hali alizopitia na tulivyomfuatilia, tukawa tunasema Miquissone afanye nini? Avumiliwe. Nadhani hakuna hata mmoja sasa hivi anaweza akakwambia Miquissone aachwe. Watu wanaweza wakaandamana. Watu wanaweza wakaenda, yani Miquissone apishwe, watu wanaweza wakaenda macho macho pale. Yaani Miquissone kashauri yule Miquissone ninayemjua mimi. Miquissone kuna mpira jana aliuchukua, alikwenda mpaka akamaliza kibendera, hapo akarudi nao tena katikati ya uwanja. Umeona? Yaani ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba tayari ile freezer yake ile ya kuhifadhi vitu Miquissone isharudi tayari. Kwa hiyo Miquissone sio mchezaji wa kawaida. Angalia assist alompa Chilunda. Umeelewa? Ni Chilunda tu mwenyewe, au angalia ile cross alompigia Jean Baleke. Yule ndo Miquissone. Umeelewa? Kwa hiyo Miquissone ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa. Kwanza Miquissone ashavaa medali ya CAF. Umeelewa? Ameshavaa medali namba ya nani ya kombe la CAF la klabu bingwa, wamechukua ubingwa na National, na amevaa medali vile vile wakiwa wamecheza finali. Na akacheza ligi kubwa ya Saudia. Na akashafanya makubwa Simba mpaka robo finali.
Kwa Miquissone sio mchezaji wa kawaida kawaida, timu kubwa zote zinamtambua Miquissone ni nani.
Ilikuwa ni wakati tu wa mpito kwamba alipitia.
Ni wakati wa mpito alipitia, tayari amesharudi katika hali yake. Wote tulimuona hali alokuja nayo Miquissone. Miquissone alikuja na unene. Umeelewa? Alikuja ni kipipa. Sasa hivi upipa ushapungua, bado kidogo anamalizia malizia. Wote wale utafurahi yule au Bin Kram, wote utakuja kuona. Simba sio timu ya kawaida.
Gari likichanganya mambo yanaweza kawa ni moto kweli kweli.
Yaani ni hatari, na performance ya Simba sasa hivi ni hatari. Wale waliokuwa wanataka biliani, ile ndio biliani lenyewe. Ball position ya 80 kwa 20. Umeelewa?
Ardhi na mbingu.
Yule mwamba yule Bakari Sali kaingia tu dakika chache alizoingia akapiga pasi 32. Accuracy ni pasi 31. Pasi moja tu ndio imepotea na imemgonga mtu imetoka nje, mpira wa kurusha. Lakini 31 ni pasi accuracy.
Tumweke pembeni kwanza Babakar ili tuje tumzungumzie vizuri kwa sababu ni sajili mpya. Nataka tuzungumze kidogo kuhusu Jean Othos Baleke. Tulizungumza mara ya mwisho hapa na kuna vitu ulikuwa haujapendezwa navyo kwa vile anavyovifanya uwanjani. Jana nini ambacho kimekuburudisha na nini umeona amekifanyia kazi Jean Othos Baleke kimemfanya ascore lile goli aliloscore jana na ndio limewapa ushindi?
Jana kama amesikia vile huku watu tunachokiongea, naona kama anaanza kujirekebisha.
Kinakufikirisha hapo Fabrice Luamba Ngoma yule ambaye alisema kwamba yule bana uwanjani pa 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 majeruhi pa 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 majeruhi, lakini mpaka leo sijaona majeruhi.
Wale si unajua wale wa mara nyingi wakimkosa mchezaji, sababu si alianza kumtaka wao. Mipango yote silikuwa ya kwao. Sema yule mwamba kuna watu wa Kongonzi walimstua. Oya babu, si tulikuwepo huku, wewe unataka kuja huku wapi? Nenda huku ndo utacheza mpira, achana na hawa watu wa propaganda. Yaani namzungumzia Juma Shabani na Yani Kibangala. Yule rafiki yao waliwasiliana naye, kaka yao.
Na kumbe taarifa alizipata pale.
Alisipatia pale. Ndio yule akabadilisha upepo, watu wanawasiliana na Simba, hata kocha wake naye vile vile. Sawa Mzee Ibenge akawasiliana na Simba, akawasiliana naye akamwambia nenda huku. Watu wakaenda wakamvisha baibui, hijabu ndani ya uwanja wa airport pale, katolewa akaingizwa ndani ya gari, watu wamebeba mzigo. Sasa ile hasira zao ndo huyo majeruhi huyo nini? Majeruhi mpaka leo yako wapi? Yule ndo Fabrice Mwamba Ngoma. Na sio hizi mbili tu. Yaani yule alitakuwa achukue zote mechi zote Simba alizocheza.
Bana wewe, yani hizi zote ndio alizocheza
Zote. Hakuna yani tangu mechi na National sijawahi kuona nani Fabrice Mwamba Ngoma anacheza chini ya kiwango, sijawahi kuona.
Fabrice. Unafurahishwa na kiwango chake.
Mechi zote yule ndo Fabrice Ngoma namjua mimi. Na pale bado. Na kashale tu mkabaji sasa. Ngoja asogee juu pale acheze namba 8 au namba 10. Yaani namba 6 Babasal, namba 8 pale anakaa Kanuti au Mzamiru, alafu juu yake kule unaenda kusimamishwa Fabrice Ngoma namba 10.
Takuwa balaa.
Bala lake zito.